إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia fadhila za mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao sisi tumo ndani yake hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na umeitwa jina la Muharram kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya utukufu na fadhila ambayo inapatikana ndani ya mwezi huu. Na katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika aya ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ambayo imeandikwa, imerekodiwa katika Qur'an tangu Allah alivyoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu au mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo mitakatifu, msizidhulumu nafsi zenu. Mwezi wa Muharram ni katika hiyo miezi mitakatifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an, na ushahidi unapatikana katika hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema as-sana 12 shahran, mwaka ni miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 minne ni miezi mitakatifu, thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu inafuatana, Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, hii miezi inafuatana, wa Rajab mudhirri alladhi baina Jamada wa Shaaban, na mwezi wa Rajab ambao uko peke yake katikati ya mwezi wa Rajab na Shaaban. Kwa hiyo miezi hii minne iliyotajwa katika Qur'an ndiyo miezi mitakatifu, na sisi tupo ndani ya mwezi wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, mtu anaweza akauliza, mbona sijausikia mwezi wa Ramadhani? Je, sio mwezi mtukufu? Bali wanachuoni wa Kiislamu wanasema Ramadhani iko juu ya utukufu wa miezi hii mingine iliyotajwa, kama vile haingii katika ushindani na mwezi wowote ule. Baadhi ya wanachuoni wametafsiri hivyo. Kwa hiyo hii miezi minne ndio ambayo imetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwamba ndio miezi mitakatifu, ikiwemo mwezi huu wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia mafungamano ya mwezi wa Dhulhijja ambao tumetoka sio muda mrefu na mahujaji wamerudi sio muda mrefu, na tulisimama katika mimbari hii tukazungumzia fadla ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo yalihitimishwa na Eid al-Adha al-Mubarak, na ndani ya mwezi wa Dhulhijja tulifunga funga ya Arafa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza mwaka alituletea masiku yaliyokuwa bora ambaye ndani ya masiku yale kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna amal ambaye mja ataifanya iliyokuwa bora kuliko kuifanya katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini tunaanza mwaka mpya, Allah subhanahu wa ta'ala tena anatuletea masiku bora ambayo ni siku ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram ambaye leo tutaizungumzia. Yote hii ndugu yangu Muislam ni Allah subhanahu wa ta'ala kutafuta kutupa sisi fursa ya kujikurubisha kwake na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Qatada amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasiyamu yaumu Ashura, kufunga siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya 10 ya mwezi Muharram. Inni ahtasibu ala Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yukaffira sanati allati qablahu, kwamba mtu atakayefunga siku ya Ashura Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo ndugu zangu, fadhila ya kufunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, unasamehewa madhambi yako yote uliyoyafanya katika mwaka mzima uliopita. Hii inamaanisha nini? Kwamba fadhila za mwezi za funga ya Ashura katika mwezi wa Muharram ni nusu ya fadhila zinazopatikana katika funga ya Arafa, kutokana na umuhimu wake. Funga ya Arafa tulisema tunasamehewa mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Sasa tumo ndani ya msamaha kama tulifunga Arafa, tuko ndani ya msamaha wa Arafa, lakini Allah vile vile anatupa msamaha mwingine ukifunga siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram, nayo ni kusamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, ndani ya masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Muharram, fadhila hizi tusizikose za kujikurubisha na kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sahaba mmoja alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu shahrin ta'muruni an asuma ba'da Ramadan? E Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mwezi gani mwingine ambao unaniamrisha ni ufunge baada ya mwezi wa Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fasum al-Muharram, basi funga mwezi wa Muharram, fa innahu shahrullah, kwa sababu mwezi wa Muharram ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanachuoni wamezungumza maneno mengi sana kwa nini ameunasibisha mwezi wa Muharram na jina lake, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi yaumin taba ala qaumin wa yatubu fihi ala qaumin, ni siku ambayo waja walitubia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawatubia kwa maana ya kuwasamehe waja wake. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, baada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujihimize sana kufunga katika masiku ya mwezi wa Muharram, na hususan katika siku ya 10 ya mwezi wa Muharram ambayo iko mbele yetu na sio muda mrefu itatufikia. Katika hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, ma raaitu an-nabiyya yataharra sawmu yawmu fadlahu ala ghairihi illa hadha al-yawm yawm Ashura, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuatilia, akichunguza, akifuatilia siku ambayo funga yake ina fadhila kubwa zaidi ya kumuona anavyofuatilia funga ya Ashura ndani ya mwezi wa Muharram. Kwa hizi ndugu zangu zote ni fadhila ambazo ziko siku chache zijazo, ambazo mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunatakiwa tuzipate, nazo ni kuweka nia kwamba tutafunga hayo masiku ya Ashura. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Ashura wanachuoni wanasema ilikuwa inaadhimishwa na watu mbalimbali kama siku ya sikukuu hivi. Washirikina walikuwa wakiadhimisha Ashura katika mwezi wa Muharram. Mayahudi walikuwa wanaadhimisha Ashura katika mwezi wa Muharram. Wakristo walikuwa wanaadhimisha Ashura katika mwezi wa Muharram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina akawakuta Wayahudi wakiadhimisha siku hii ya Ashura. Na alipowauliza, kwa mujibu wa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema lamma qadima almadina, alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, wajadahum yasumuna yauman, aliwakuta wakifunga siku moja.
Yani Ashura, wakifunga hiyo siku ya Ashura katika mwezi wa Muharram. Faqalu, alivyowauliza kwa nini mnafunga, qalu hadha yaumun adhim, hii ni siku tukufu. Wa huwa yaumun naja Allahu fihi Musa, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa alivyokuwa akifukuzwa na Firaun, na alipofika katika bahari Allah akaamrisha bahari iwe kavu na Musa na watu wake wakapita. Ilikuwa ni siku ya Ashura tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana aula bi Musa minhum, kama hiyo mnafunga kwa sababu Allah alimuokoa Musa dhidi ya Firaun, mimi ni aula kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo siku hii sisi tutafunga kama Waislamu. Kwa hiyo hii ni hikma ya kusuniwa kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ni kwa sababu ya kutukuza na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuwaokoa Banu Israili ambao walikuwa wakiongozwa na Musa alayhi salam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kujitofautisha na Mayahudi akasema, la in baqitu ila qabil la asumanna tasi, Mungu akinipa umri nikakutana na Muharram ya mwaka unaokuja, basi sintafunga tarehe 10 peke yake, nitafunga tarehe 9, nitafunga na tarehe 10. Kwa hiyo wanachuoni wanasema ni sunna kwa Muislam kufunga tarehe 9 ya Muharram na kufunga tarehe 10 ya Muharram ili kuweza kujitofautisha na Mayahudi. Lakini kama hana uwezo wa kufunga tarehe 9, basi ni muhimu afunge tarehe 10, asifunge tarehe 9. 10 ndo asli, lakini 9 ni kujiondoa katika kufanana na funga za Mayahudi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kadri ya uwezo wetu katika masiku yanayokuja kufunga, na ni vema zaidi ukafunga Tasua siku ya 9, ukafunga Ashura siku ya 10, na ikiwezekana funga na siku ya 11, kwa sababu tunafahamu ndugu zangu kuna tofauti za tarehe, mwezi mwandamo, mara hawa wako mbele, hawa wako nyuma. Kuondoka katika hiyo khilafu, wewe funga siku tatu zote, kwa vyovyote vile utakuwa uko ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Ashura kama ilivyoelezwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kutukuza neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuona kwamba ushindi wa Nabii Musa alayhi salam ulipatikana katika siku hii na Banu Israili waliokoka kutokana na makucha ya Wamisri katika siku hii. Kwa maana nyingine ni siku ya kupingana na aina zote za dhulma. Aina zote za dhulma ambazo zinafanyika duniani ni siku ya kupingana nazo. Ndugu zangu, dhulma ni mbaya. Dhulma ya kiongozi kuwadhulumu wanaowaongoza, dhulma ya mwenye uwezo kuwadhulumu watu waliokuwa madhaifu haikubaliki katika sheria za Kiislamu. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kutuambia sisi tufunge katika siku ya Ashura kwa lengo la kuadhimisha siku ambayo haki ilishinda dhidi ya batil, haki ilishinda dhidi ya dhulma. Kwa hiyo na sisi vile vile tujiweke mbali na dhulma, na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya niliyosoma mwanzo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hii msizidhulumu nafsi zenu wala mkadhulumu nafsi za watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, dhulma iliyoenea katika jamii yetu na imekithiri na inazidi kukithiri, isijalie tukaona kwamba labda Allah subhanahu wa ta'ala hayupo. La hasha, Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Kama alivyokuwa Firaun, laana za Mwenyezi Mungu zimwendee, aliishi miaka kwa miaka akiwadhulumu Banu Israili, aliwaua watoto wao wa kiume, akafanya kila aina ya ufiraun, mpaka watu wengine walikata tamaa kutokana na udhaifu wa imani kwamba yuko wapi Mwenyezi Mungu wa haki? Mbona Mwenyezi Mungu wa haki hafanyi kitu? Tunadhulumiwa, tunaonewa, tunateswa, tunadhalilishwa, yuko wapi huyo Mwenyezi Mungu? Watu wa Bani Israeli mpaka wakawa wengine wamekata tamaa kwa maana ya dhulma ilivyokithiri katika ardhi. Lakini tutambue ndugu zangu, siku zote dhulma ni yenye kuondoka na haki ni yenye kubaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala usije ukadhania hata siku moja kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika na yale ambayo yanafanywa na watu ambao ni madhalim. Anawachelewesha katika siku ambayo watu watatokwa na macho kutokana na ugumu wa siku hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Mwenyezi Mungu huwa anampa fursa mtu mwenye kudhulumu aendelee tu kudhulumu, hata idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka ikifika muda akimkamata basi hawezi kutoroka tena. Kwa hiyo ndugu zangu, dhulma daima ina mwisho mbaya kwa mujibu wa mafundisho haya ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, aidha mwezi huu wa Muharram ni mwezi ambao lilitokea tukio la kuhuzunisha sana katika historia ya umma wetu wa Kiislamu. Katika mwaka wa 61 tangu hijra, kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulitokea tukio katika mji wa Karbala ambao upo Iraq, tukio la kuuawa kwa familia yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dhulman, kwa kudhulumiwa. Familia ambayo ilikuwa inaongozwa na mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein bin Ali, mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatimatu Zahra. Tukio hili lilitikisa umma wa Kiislamu. Hussein aliuawa kwa sababu za kimadaraka na walifanyiwa kila aina ya mateso, yeye, watoto wake, dada zake na familia yote ambayo ilikuwa imeambatana naye kutoka katika mji wa Madina iliuawa katika mji wa Karbala. Na hii ilitokana na watu wanafiki ambao walimwandikia barua Hussein radhiallahu anhu kwamba njoo katika mji wetu, sisi tutakupa bai'a ya kuwa kiongozi wetu. Lakini ukweli alipofika Hussein katika ule mji, wale watu walimsaliti na wakamkimbia na wakamwacha Hussein akiwa peke yake, akiwa na kikosi cha watu 72 ikiwepo wafanyakazi na familia yake. Akakutana na jeshi la Yazid ibn Muawiya lenye watu 4,000 ambalo Hussein hakuweza kupambana nalo, na familia yote ilisambaratishwa katika mji wa Karbala, na kichwa cha Hussein kilikatwa na mwili wake ulifanyiwa mateso ya kila aina. Ni tukio ambalo kila Muislamu linamhuzunisha kwa sababu ni unyama uliofanywa dhidi ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, dhulma hii sisi kama Waislamu, kama Ahlu Sunna wal Jamaa, tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo atakayeihukumu, kwa sababu ni historia ndefu na mengi yalijitokeza ndani ya tukio hili. Tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukio hili lilisababisha kuugawa umma wa Kiislamu, na mpaka leo tumegawanyika katika makundi mawili. Kuna watu ambao wanajinasibisha na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakijiita kwamba wao ni wafuasi wa Ahlul Bait, wafuasi wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakazua mambo mengi ambayo katika dini hayamo. Miongoni mwa mambo hayo, kwanza ni kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pili, kudumisha maombolezo ambayo dini ya Kiislamu inayakataza. Kudumisha maombolezo inapofika katika mwezi wa Muharram, inapofika tarehe 10, watu wanaandamana mabarabarani, wamevaa nguo nyeusi, wanajichanja kwa viwembe, wanajikata na visu, eti wanasema kwamba wanalia na wanaomboleza kifo cha Hussein radhiyallahu anhu. Wanaompenda zaidi Hussein na familia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini hawa wanafanya hivyo kwa malengo ya kupotosha. Kwa hiyo hayo yote hayapo katika mafundisho, ndugu zangu, ya dini tukufu ya Kiislamu. Uislamu unatuambia mmoja wenu anapopatwa na msiba basi aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumepatwa na msiba wa kifo cha Hussein, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na tunafanya subra katika msiba huo. Na walikufa wengi kabla ya Hussein. Aliuawa Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumbo lake likapasuliwa na ini lake likatolewa bichi, na yule mwanamke akalila lile ini likawa liko bichi. Lakini Waislamu hawakudumisha maombolezo ya Hamza, na Mtume alikuwa yuko hai, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimhuzunisha tukio lile, lakini alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huyu ambaye anajifanya leo ana uchungu zaidi kuliko alivyokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kupita barabarani na kujichanja na kujipiga na kusema kwamba tunaomboleza Kifo cha Hussein. Kusema kweli hii haipo katika mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wati aljahiliya, si miongoni mwa sisi Waislamu yule mtu ambaye atajipiga vibao kwa sababu ya msiba na akachana nguo zake na akaanza kuzungumza mambo ya kijahilia, huyo si katika Waislamu. Sasa tunaona watu ambao wanajinasibisha na Uislamu sio tu wanajipiga makofi, wanajichanja na wanawachanja mpaka watoto wachanga wanawatoa damu, kitu ambacho ni kosa kisheria, lakini wanafanya kwa misingi kwamba ile ni ibada. Hili ni kosa kubwa ndugu zangu Waislamu, na hawa wanaofanya hivi hawana uhusiano wowote na Huseni wala hawana uhusiano wote na mafundisho sahihi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba ya mwanzo tumehimizana kutafuta fadhila za masiku matukufu ndani ya mwezi huu wa Muharram. Tusiumbishwe, tusibabaishwe na tutakayoona yanatokea. Sisi tufunge, ndio njia sahihi ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuhimizane ndugu zangu kutafuta siku hiyo ambayo itakuwa ni 7, 8 na 9 ikiwezekana. Masiku haya tujilazimishe kadri tuwezavyo kufunga, kwa sababu fadhila yake tunasamehewa madhambi ya mwaka mmoja. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie na matangazo machache. Tangazo la mwanzo, tukiwa ndani ya mwezi wa kwanza kabisa wa mwaka wa Kiislamu, mwezi wa Muharram, sisi kama Waislamu, kama wanajamii, tunakabiliwa na tatizo kubwa katika mkoa wetu, nalo ni tatizo la ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ni tatizo limekithiri, na sisi viongozi wa dini tunashiriki kwenye vikao vingi, tunasikia takwimu za kutisha ambazo zinahusiana na mkoa wetu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja miongoni mwetu kupaza sauti dhidi ya matendo haya ya dhulma ambayo kusema kweli wanawake wanafanyiwa na wanafanyiwa watoto wadogo. Ni jambo la kutisha. Unaweza kujiona wewe na familia yako mko salama, lakini ukweli kabisa hamko salama. Ni jambo ambalo linaenea kwa kasi kubwa sana kupitia katika mashule yetu, watoto wanaharibiana katika mashule na hali inatisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jukumu letu kama Waislamu, kama wanajamii kuweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba matendo kama haya yanatoweka katika jamii yetu. Tangazo la pili ndugu zangu, mkoa wetu unatarajiwa kuwa na ugeni mzito wa kitaifa utakaoongozwa na rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuanzia tarehe 11. Tumepata taarifa hizo rasmi kwamba atakuwepo katika mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo kama Waislamu, kama wana Iringa, tuonyeshe ushirikiano, tujitokeze kwa wingi kumsikiliza katika maeneo mbalimbali na salamu na maelekezo ambayo atakuwa ameyaleta. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.